Mimi ni Asina Hassan, ni mzaliwa wa hapa, na kuna mama fulani ambaye anakuja kunisumbua kuhusu ploti aliyouziwa na brother yangu, na vipimo sio vile brother yangu alimuuzia. Na mimi hapa ni kwa babangu ambaye alitugawanyia kila mtu mahali pake. Ndipo sasa brother yangu alipokuwa na shida zake akamuuzia pamoja na huyo mzee. Lakini mimi nina kwangu na yeye ana kwako, na mpaka wangu wakati lanzi wakipima nilisimama kwangu na nikaonesha, nikapimiwa. Lakini sasa nimeshangaa kila hao watu wanapouziwa wanakuja wananisongeza, wananisongeza. Kile kitu cha kunitishia wanaleta mpaka polisi, wanakuja kusumbua watoto wangu hapa kwa nyumba, na mimi nikiwa siko, wanaleta mzee wa mtaa, sub chifu na mapolisi wanasimamia, ni lazima huyo mama aingie kwa ploti yangu. Hiyo kitu kimenisikitisha sana na nataka haki itendeke. Ndio hayo, asante.
Ndio, asante sana. Na nikiweza tu kukuuliza haya malumbano yalianza tangu lini?
Haya malumbano sasa yana karibu mwezi. Ni kuitwa na kuja tusuluhishi, wanalandi wao private wanamleta, wanatugeresha hivi, wanatupeleka hivi, tukisema hivi, tukiwaambia tungojeni tupate nafasi, hawataki. Wanasema lazima ploti ipite na hapa.
Ndio, na ile hati miliki, cheti cha kumiliki shamba uko nacho wewe, wako nacho wao?
Yeye ana chake na mimi nina changu.
Na hicho cheti kinaonyesha kabisa hapa ni kwako na pale ni kwake.
Cheti chake siwezi jua kinasema nini, na mimi changu kinasema pale nilipoweka fence yangu ndipo hapo.
Ndio, kwa hivyo nyinyi mngependa serikali iweze kufanya nini?
Serikali itusaidie, manake sasa mimi ni mnyonge, sina pesa, na mwenye ambaye amechukua hapa ni mama mwenye pesa zake. Sasa kila siku ananisongeza.
Ndio, asante sana kwa kuzungumza nasi. Wasa niweze kupata maoni yake huyu bradhako hapa atuelezee ilikuwaje. Karibu sana, karibia hapa uweze tu kutuelezea jina, wewe ni nani na hii safari ilianzaje?
Naitwa Abdalla Hassan. Mimi ndio kama mkubwa, hata ni mkubwa wa hapa katika hii hapa kwa hii boma, kwa sababu mzee akifa mimi ndo nilikuwa kama in charge. Na yule niliyomuuzia hapa sio huyu mama. Mimi na huyu mama hata simjui kwanza. Mtu niliyemuuzia hapa ni mtu mwingine tofauti, anaitwa Atanas. Sasa mimi nilimuuzia sehemu ndogo sana, lakini sasa nashangaa leo imepanuliwa imekuwa sehemu kubwa mpaka hata mimi mwenyewe nashangaa. Mpaka dadangu amenipigia simu, manake mimi sasa sikai hapa, niko na mji wangu Maungu. Imebidi nije niangalie ni kitu gani kinachoendelea hapa. Kwa hivyo ninaomba serikali ituangalie haki. Manake huyo Atanas na hao wa masurvey wake sisi hatuwajui. Tunataka serikali pia itoe survey wao waje watupimie na waje watuulize ilikuwa ni vipi, hicho kipimo kilikuwa namna gani, ndio tupate haki. Kwa hivyo ninaomba sana serikali tuangalie sisi wanyonge.
Ndio, na mmeweza kuripoti kisa hiki pahali pengine popote?
Bado hatujaripoti chochote kwa sababu tulikuwa tunataka tusuluhishe na tuelewane, lakini tumeona hakuna maelewano. Kwa hivyo sasa iliyobaki tumeona tuweka kwenye vyombo vya habari pia serikali ijue. Maanake hii sasa ni kama unyanyasaji.
Ndio, na leo hii basi huyu bwenyenye aliweza kufika hapa saa ngapi na akaanza kusema atachukua hapa saa ngapi?
Mimi nakaa mbali, kwa hivyo nimefika mida hapa kama ya saa 6. Kwa hivyo nimemkuta hapa hapa. Kwa hivyo sielewi kama alikuja muda gani, lakini nasikia alikuja asubuhi mida ya saa 2. Kwa hivyo huyo bwenyenye sisi hatumjui. Na yeye ameng'ang'ania tu lazima hiyo survey ipite, nyumba zingine zibomolewe. Toka lini sasa mtu bwenyenye akabomoa nyumba za watu bila serikali kujua? Na sisi ni wenyeji hapa, kutoka nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, mpaka nimezeekea hapa.
Ndio, na mzee wa mtaa wa eneo hili anafahamu hilo?
Mzee wa mtaa yule alikuwa hapa kwanza hata hajui hapa maeneo haya yako vipi. Yeye ni mgeni sana, hata sisi tukijenga hapa alikuwa kwanza hajulikani yuko wapi. Kwa hivyo angetusikiza sisi ambao ni wenyeji hapa, tumuelekeze vile maeneo iko. Lakini sio kwamba yeye aje aseme kwamba hapa ni kwa fulani, ni kwa fulani, na yeye mwenyewe hajui. Kwa hivyo tunaomba hata yule mzee wa mtaa pia naye akae na sisi chini tumuelezee vile iko. Na kama hawezi basi serikali iingilie kati. Hiyo ndio maombi yetu. Kwa sababu tuliona kwamba tusuluhishe kwanza, Ndio kama hatutaelewana basi tupeleke mbele kwa serikali. Maanake sisi peke yetu hivi hatuwezi.
Na hii leo basi kulikuwa na polisi ambao waliweza kufika hapa?
Walikuja polisi wawili hapa na bunduki zao. Sasa ni kufanya kama sisi tutishie, pengine tuogope, lakini saa hii sheria, sisi sheria tunaijua, hatuwezi kuogopa polisi kwa sababu polisi ni mlinda raia, na sasa kama hawezi kutulinda sisi raia anakuja kututishia, hiyo inawezekana vipi? Manake sisi hii ni haki yetu. Wao hata kwanza wakija hapa polisi hawajui hii ploti ni ploti ama ni shamba, hawajui. Wangekaa na sisi chini tukaongea na tukaelewana, lakini hawataki, wanakuja kutuharass. Kwa hivyo tunaomba sisi serikali pia ijue hiyo kwamba kuna watu wanyonge wananyanyasika.
Asante sana. Ndio, asante kwa kuzungumza nasi. Basi mpenzi mtazamaji, ni kilio cha haki kwa wenyeji wa Mazeras mjini Voi ambao wanadai haki kutokana na swala la unyakuzi wa ardhi.